Mwanza Sosoka.
Eh.
Ila kwa kweli tena huu mji tofauti na kipindi kile.
Eh.
Yaani sio masiala kabisa, mji una watu wake.
Na mimi naona mji unazidi kupendeza yani.
Yaani mtani wangu.
Niambie ndugu yangu.
Hili ndio jiji la Dar es Salaam.
Nimejionea mwenyewe yani, kote uliko nipeleka kule mjini nimeenjoy vizuri, nimeona magorofa mengi mbalimbali yamebebana juu, maana mara nyingi sisi Mwanza tumezoea kuona mawe yamebebana, lakini nakupia tumezoea kuona Sangara, Kamongo pamoja na Sato, ila huku kwenu ni kiboko.
Ndio. Umeona? Sana. Na ndio maana mimi nimefanya maksudi, nimekupeleka Kariakoo, nimekupeleka Posta, Kigamboni na daraja la Kigamboni.
Ndio. Ndio.
Lakini
Yani nimeenjoy kiasi kikubwa sana na nikasema kwa kweli sasa, kwa sababu huu ndo mji wa Dar es Salaam na nitahakikisha nachapa kazi kweli kweli.
Sasa nikwambie.
Ndio.
Ila sasa mtani nikwambie kitu.
Ndio, niambie.
Hii ndio Dar es Salaam. Ukisikia Dar es Salaam.
Nimeiona. Ndio.
Ukiingia kwa pupa, hii utaondoka na boxer.
Ndio. Ah, nikwambie kitu kimoja Kingwendu.
Utaenda na kilo 2 mtani wangu.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Kingwendu.
Ndio.
Mimi kwanza na mwanamke mweupe cheupe nimemwacha kule Mwanza. Siwezi kushoboka na wanawake wa hapa. Kikubwa mimi kilichonileta nitapambana kupiga kazi tu. Umeniona ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hicho ndo nitakachopambana nacho. Ndio.
Hii ndo Dar es Salaam, unatokea cha mwanamke kule, lakini hapa lazima ushoboke. Nakwambia kitu. Kuna wanawake hapa wazuri wazuri. Nyinyi Wasukuma mnapenda wanawake weupe.
Hamna, sio Wasukuma. Wewe acha kunichekesha bwana, twende ndugu yangu.
Hey. Nakupa tahadhari. Mtani wane usije ukaleta balaa ukaondoka kwenu na kilo 2.
Twende.
Na wazimu, let's go my friend. Umeona mwana wane?
Yeah.
Ujiangalie sana. Yaani ukijifanya wewe.
Yaani siwezi.